Naam, imetambulika rasmi kutokana na habari zilizotufikia katika chumba chetu cha habari kwamba mbunge Tundu Antipas Lissu kwa mara ya kwanza leo amini jana imetangazwa kukoma rasmi kwa nafasi yake ya ubunge kuiwakilisha Singida ya Mashariki. Na sasa taarifa hizi zimetangazwa rasmi kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano jana, wakati spika wa bunge akitoa maelezo haya bungeni. Hebu tumsikilize spika wa bunge.
Moja, spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko la mali na madeni kinyume na ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza G. Napenda kuwafahamisha kuwa waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaweza kuandika spika amfukuza. Hapana, katiba yetu inasema katika mazingira yale yote mawili ubunge wake unakoma na ataacha kiti chake. Ndio lugha inayotumiwa na katiba. Yaani mbunge yeyote usipofanya katika yale yaliyotakiwa kikatiba, ubunge wako unakoma na utaacha kiti chako. Kwa hiyo hufukuzwi na yoyote, inakuwa kama ni option ambayo wewe umeichagua mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa umejifuta mwenyewe, hufukuzwi na yoyote. Wajibu wa spika ni kumwandikia tu mwenyekiti wa tume.